Muhimu tukiwa wazima, tuna afya njema, tuna kila kitu, tuweze kutafuta taarifa ambazo ni chanya, taarifa ambazo ni positive, taarifa ambazo zinatufanya sisi tuweze kumrudia Mungu, taarifa ambazo zinatujenga kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukipata taarifa ambazo ni njema, tukipata neno la Mungu likakaa kwa wingi ndani yetu, tukalitafakari usiku na mchana, mioyo yetu ikapondeka, tukawa watiifu mbele ya Mungu, kile anachokitaka tukifanye na sisi tukakifanya, inamaanisha kwamba tutajenga misingi iliyo imara ndani yetu. Hata upepo ukija, hata dhoruba ikija ambayo ni kali, bado tupo katika hali ya mwili, tutasimama kwa sababu misingi yetu ipo katika mwamba, mwamba ulio imara, Yesu Kristo, ambaye yeye alishafanya kila kitu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye chanzo cha imani yetu, na yeye ndiye aliyetufanya sisi kuwa. Kwa ni muhimu muda wowote unaopata, tafuta taarifa ambazo zinakuencourage, zinazokuimarisha, zinazokufanya ujione, zinazokufanya uone kwamba Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya kwenye dunia, zitakazokufanya uone kwamba Mungu ana kusudi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Hallelujah.